Ni viziwi leo hamjasikia? Jeshi la polisi, wewe RPC, mkuu wa usalama wa mkoa, wa wilaya, hivi mnajisikiaje? Ndugu Watanzania wanatekwa kama kuku. Yaani unasikiliza maumivu ambayo ameeleza kamanda hapa, unatamani kusikia kwa nini wasingekuwa ndugu wa RPC ama OCD. Maumivu haya ambayo leo Watanzania tunapitia, unajiuliza kwa nini tulidai uhuru kutoka kwa wakoloni? Kwa nini tulipambana kuwaondoa wazungu? Kama shida hizi, kama nchi yetu inageuka kuwa ni shimo hatari, kuwa ni mahali sio salama pa kuishi chini ya CCM kwa miaka zaidi ya 65, kwa nini wazungu waliondoka? Nchi inakosa mwelekeo, Watanzania wanakosa amani, nchi ina utajiri wa kila aina ya rasilimali, lakini mpaka leo tunazungumza juu ya umasikini, tunazungumza juu ya elimu duni, tunazungumza juu ya afya duni. Kwa nini tuliwaondoa wakoloni? Tuna kila aina ya rasilimali, tuna madini, tuna bandari, tuna misitu, tuna mabwawa, tuna bahari. Kwa nini leo rasilimali zetu tumewakabidhi wakoloni tena chini ya CCM? Nani ametuloga Watanzania? Binadamu hatagi mayai, lakini anajua yai bovu. Sisi hatujui kwamba CCM imekuwa mbovu. Sisi hatujui kwamba CCM endelea kuumiza Watanzania. Haya matatizo yote, haijalishi ni mwana CCM, haijalishi ni mwana Chadema, haijalishi ni bodaboda, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni mpagani, wote tunapigika kinoma. Peoples, mnataka Mungu afanye nini? Yaani mnaamini mnaenda msikitini na kanisani mnaomba Mungu tusaidie kutuondolea CCM madarakani. Nataka niwaambie ni Mungu ana kazi nyingi za kufanya, hauwezi kuwasikiliza. Ana kazi nyingi sana za kufanya. Aweze kufanya kazi ya kuzuia Tundu Lissu asife kwa sababu ya kutetea nchi hii. Aje Singida hapa apambane, eti aondolee mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, eti diwani, eti mnaenda kabisa msikitini kwenye makanisa yenu mnaomba maisha magumu, Mungu tusaidie. Aiye, Mungu hawezi kuwasaidia. Huu ni ujinga, ni upumbavu. Mungu ana kazi nyingi za kufanya, hata wasikiliza. Tunahitaji tusimame na tuhesabiwe. Mko tayari? Peoples, tunafanya operation ya kuandikisha wanachama wa Chadema. Tuna vijana wetu hapo huko, jiandikisheni. Tunahitaji kupata namba nzuri ya watu ambao wako tayari kuungana na jeshi la Chadema ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo jiandikisheni, mpate kadi za kidigitali za Chadema, msiogope, msitishwe. Uoga ndio umaskini wako. Uoga ndio nini? Umaskini wako. Tusimame na tuweze kuhesabiwa. Niwashukuru kwa kuja. Tunawategemea, mtaendelea kutuunga mkono kwa sababu sisi Chadema tumejipa kazi ya kitumishi sio na faida, lakini tunawapigania Watanzania kwa sababu tunatambua kwamba tuna wajibu wa kufanya, na wajibu huo tutaweza kufanya kikamilifu mpaka hao manyang'au waweze kuondoka. Peoples! Hebu weka kidole kama mimi, weka kidole kama mimi. Tujiandae na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, tujiandae na uchaguzi wa uchaguzi mkuu mwakani. Hawa Weka kidole kama mimi, chochote nitakachosema sema mboko, sawa? Weka kama mimi. CCM. Mbona mnaogopa? Mnaogopa mwenyekiti wa CCM aliyoko hapa? Mbona wako na waona polisi na wenyewe wanapiga hivyo hivyo, na wenyewe umefulia kinoma kama sisi. Weka kama mimi, weka hivi, wao wanapiga kimoyomoyo. CCM, manyang'au, wenye vituo vijiji, vitongoji, mitaa, diwani wao, mbunge wao, rais wao, people. Mheshimiwa.